Na 3. Kichwa cha somo kinasema mwisho wa aibu ni kicheko. Wakorinto wa kwanza 15:43. Karibu.
Amina. Nitasoma kwa jina la Bwana.
Ndiyo.
Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Sasa naomba nimshukuru Mungu. Sema amen. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya wakati na muda na masaa haya ambayo tumepata kibali, tumeingia nyumbani mwako. Ninaomba ukamate fahamu fikra za kibinadamu. Zaidi ya yote, tumia kinywa changu kusema habari zako njema. Bwana Yesu, ninaomba sasa Roho wako Mtakatifu akatufundishe kama vile atakavyo na apendavyo. Kila mmoja aliyoko mahali hapa, ninaomba e Bwana, ujumbe huu umvushe ng'ambo ya baraka. Ikiwa amekaa sehemu ya aibu miaka mingi, siku nyingi, wakati wa neema yako wa kicheko umefika. Bwana, kupitia ujumbe huu ninaomba mtoto wako akavuke kwenda ng'ambo ya baraka. Ni katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Amina.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza 15 mstari ule wa 43. Sema amen.
Amina.
Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Sema amen.
Amen.
Mbele pale anamalizia ile Biblia anasema hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hili neno mstari wote huu maana yake ni hii ni moja. Sema amen.
Amina.
Anasema hupandwa katika nini? Aibu. Baada ya hapo unafufuliwa kwa nini?
Fahari.
Kwa fahari. Sema amen. Tena anasema hupandwa katika nini? Udhaifu. Sema amen. Baada ya hapo unafufuliwa katika nguvu. Sema amen. Maana hili neno maana yake ni hii ni moja. Nikasema hivi, mwisho wa aibu ni kicheko. Ikiwa kama ulianza kwa aibu kwa mambo fulani, jua kabisa mwisho wako upo ni mwisho wa kicheko. Sasa aibu ambayo tunazungumza hapa, naomba nikutofautishie kwa mambo mawili. Yuko mtu anafanya mambo ya aibu, ujue wewe aibu itakuwa nawe milele. Sema amen. Lakini yuko mtu anafanya jambo lake, lakini kuna watu wanainuka kwa kufedhea. Aya, wanamdharau, wanamcheka, hey, hey, wanamtemea mate. Yesu alitemewa mate, maana yake ni moja ya aibu. Sema amen. Anajiita mfalme wa Wayahudi, amekuja kuokoa ulimwengu wote, lakini wako watu walioinuka wakamtemea mate. Sema amina na ubarikiwe. Wakamtemea mate. Maana yake kwa kusema haya, hata wewe ninajua kuna mambo uliyopanga kufanya, lakini umeanza kuyafanya, wako watu wanainuka. Nasema mwisho wa aibu ni kicheko. Narudia, mwisho wa aibu ni kicheko. Utacheka tu wakati. Tumia maiki. Sema amen. Utacheka tu wakati unakuja. Sema amen.
Amina.
Sasa hebu naomba tuendelee, tusipoteze muda. Naomba unifungulie kitabu cha Isaya 61:11. Sema amen.
Amina.
61:1 hadi 11. Soma hiyo.
Amina. Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndiyo. Ndiyo.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliouawa, kuagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Ndiyo. Ya. Ndiyo. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Ndiyo.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali pasipo Achwa kizazi baada ya kizazi.
Mhm.
Na wageni watasimama na kuliisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao.
Mhm. Amen.
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu,
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu.
na badala ya fedheha mtaifurahia sehemu yao.
Mhm.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Ndiyo. Tulia hapo hapo. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Wewe kuandika hadi 11, sawa sawa?
Amina. Amen.
Kwako andika hadi 11, lakini tumeshia mstari wa 7. Hebu rudi kitabu cha 60 hiyo hiyo Isaya 60. Soma tu mistari michache pale 1 hadi 5, kisha utaenda wa 11 na 12. Kuna kitu nataka nioanishe hapo. Sema amina. Karibu soma hiyo hapo hapo nyuma, soma Isaya 60 1 hadi mstari wa 5, utaenda mstari wa 11 mpaka 12.
Sitini.
Ndio.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umezukia.
Ndio. Ndio. Umekuzukia, ndio.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Mhm. Mhm. Mm.
Na mataifa watajilia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe.
Ndio. Mm. Ndio.
Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zao watabebwa nyongani.
Ndio. Nyongani, ndio. Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Mhm.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwa asilia.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Haleluya. Utakuasilia. Soma mstari wa 11 na 12.
Tasoma.
Mhm.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
Kabisa, sema amen.
Amen.
Sema amina. Sasa naomba tusikilizane.
Amina.
Naomba tusikilizane. Sema amina.
Amen.
Kwa nini tumeanza na andiko hili? Ukiachilia lile ambalo nimekuthibitishia kwa habari ya kupandwa kwa aibu unafufuliwa katika fahari. Sema amen. Kwa nini tumeanza na andiko la Isaya 61 kuanzia mstari ule wa kwanza?
Amina.
Kwa sababu Bwana anapokuja kwako, hatua ya kwanza anakutia mafuta. Sema amen.
Amina.
Narudia tena, Bwana anapokuja kwako, hatua ya kwanza anakutia nini?
Mafuta.
Mafuta. Na hayo mafuta anayokutia, Biblia inaeleza wazi. Juzi nikawafundisha kwa habari ya mafuta, nikasema mafuta ambayo yanayozungumzwa hapa ni mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Manake unapompokea Bwana, hatua ya kwanza, Roho Bwana anaingia ndani yako. Aya, Roho Bwana anathibitisha kuwa huyu hakika ni mtoto wa Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sasa angalia, wakati unapofika wa wewe kukumbukwa, ndipo kicheko chako kinaanzia hapo. Wakati ambapo Bwana amedhihirisha na kukutia mafuta, ndipo kicheko kinaanzia.
Amen. Hapo.
Sio kama naongea na watu.
Amina.
Amen.
Amen.
Anasema roho ya Bwana juu yangu, roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sema amina. Manake wewe unasimama kuwa faraja ya wale watu ambao wameshindwa. Sema amina.
Amina.
Wewe unasimama kuwa mkombozi wa wale ambao wameshindwa kutoka pale mahali ambapo wapo. Sema amen. Wewe umesimama na kusema narudisha mateka wote.
Amina. Amina.
Biblia inasema kwamba watu hao wameibiwa na hakuna hata mmoja asemaye rudisha. Manake Bwana amekutia mafuta ili warudishe.
Sema amina.
Amina.
Unawarudishaje isipokuwa kwa sauti yako? Manake sauti yako ndiyo chanzo cha kuwarudisha wale. Ukikaa kimya hakuna matokeo, lakini ukisema nawarudisha hawa wote wanakuja. Sema amen. Kwa nini useme?
Amen.
Lazima useme kwa sababu Bwana amegusa kinywa chako, ameweka maneno ili ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Naongea na watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwisho wa aibu ni nini? Twende, utacheka leo. Sema amen.
Amina.
Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na kisasi cha Mungu wetu kuwafariji wote waliao.
Amen.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliofanyaje? Uliokubaliwa. Ibada ya jana kuna watu nikawaambia tarehe ya leo, mwezi wa leo, mwaka wa leo, hakika andika, weka notes yako vizuri kabisa, yako mambo yanakwenda kubadilika.
Amina.
Na ninasema tena, siku ya leo mwaka wa Bwana ni wako.
Amen.
Siku ya leo nasema Bwana anakukumbuka. Nimetumwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokukubalia. Mwaka uliokubaliwa ni leo.
Amen.
2020 ni mwaka wako wa kutoboa. 2020 ni mwaka wako wa kupenya.
Amen.
Mwisho wa aibu ni kicheko. Utacheka, yani mwaka huu labda tu usipokee neno la neema, lakini kama unapokea neno la neema hili nalokuambia utacheka.
Amen.
Na atakayezuia kicheko chako upanga huko mbele yake tu. Kwani si Bwana anasema hapa, anasema kuwatangazia mwaka uliokubaliwa, si ndio?
Amina.
Na siku ya kisasi cha Mungu. Manake yeyote anayesimama mbele yako akati ndio wakati wako wewe kukubaliwa, sema amen. Yaani Bwana amekukumbuka, ameona machozi yako, ameona kilio chako, ameona maombi yako, alafu anatokea mtu anasimama mbele, manake huyo kisasi cha Bwana lazima kimrudie huyo, kwa sababu anazuia baraka zako. Iwe ni mzazi wako anazuia, anasema hivi, kisasi cha Bwana kisimwache salama. Iwe ni mdogo wako, ndugu yako, kaka yako anazuia, kisasi cha Bwana kisimwache salama.
Amen.
Ndio, sema amen. Sijui kama naongea na watu.
Amina. Amina.
Unajua Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani.
Mwake.
Maana yake kwa lugha nyepesi, mtu mwingine wa mbali anaweza akatoka akafanya vita na wewe.
Amen.
Anayefanya vita na wewe ni yule ambaye anakujua kabisa.
Amina.
Yaani yule anayekujua kabisa, unacheka naye, unakula naye, mmetoka mfuko mmoja, ndio huyo wa kwanza kufanya kisasi na wewe.
Amina.
Bwana lazima sasa aone. Nasema mwisho aibu ni nini?
Cheko.
Anasema kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala taji ya nini? Ya majivu. Sema amen.
Amina.
Mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Umeona hiyo? Manake kama umeomboleza miaka mingi, yako mafuta ya furaha, yako mafuta ya kicheko. Kama umelia miaka mingi, nasema yako mafuta ya furaha. Pokea mafuta ya furaha ambayo ni Yesu Kristo, ambaye ni Roho Mtakatifu. Pokea mafuta ya furaha. Ulikuwa unatembea unaomboleza, njiani unaongea peke yako, kwa nini mimi? Ugonjwa huu mimi, mbona nimeonewa mimi? Sasa haipo hiyo tena. Mwisho wa aibu ni kicheko. Walituma magonjwa kwako, nasema yamepita. Walituma mauti kwako, nasema imepita. Walifanya dharau kwako, nasema imepita. Sasa mwisho wako ni wa furaha. Ukitembea barabarani unafurahi, ukitembea barabarani una smile, kwa sababu amesema nakupaka mafuta nini? Ya furaha.
Amina.
Bwana anakupaka mafuta ya furaha.
Na furaha.
Umelia miaka mingi, sasa wakati wa kulia umeisha. Sasa ni wakati wa nini?
Amina.
Wa kicheko.
Cheko.
Na utacheka tu. Nasema utacheka.
Amina. Amen.
Hata kama mfukoni hauna kitu, moyoni utakuwa na amani.
Amina.
Nasema utakuwa na amani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Naongea na watu hapa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema furaha badala nini ya maombolezo, vazi la sifa. Kumbe kuna mavazi yasiyo na sifa, eh? Kuna mavazi yasiyo na sifa, eh?
Amina.
Anasema vazi la sifa, badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki, iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Sifa. Amina.
Sema amen.
Amina.
Nao watajenga mahali pale, mahali pakale palipoharibiwa, Watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Angalia, yani kawaida ya pepo anataka aibu iliyomkuta baba yako ikukute na wewe.
Amina.
Kataa.
Amina.
Kwako kiwe kicheko kuanzia leo.
Amen.
Aibu iliyomkuta mama yako ikukute na wewe. Kataa. Kuanzia leo kiwe kicheko katika jina la Yesu aliye hai. Sema leo hii napakwa mafuta ya furaha.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu.
Amina.
Na watu wa kabila nyingi watakuwa wakulima wenu.
Amen.
Na watunza wa mizabibu yenu. Unaonaje hiyo?
Amina.
Sasa mimi naamuru leo katika jina la Yesu. Niamuru.
Amina.
Wale waliosababisha aibu yako watakuja kukutumikia katika jina la Yesu. Waliosababisha ulie watakuja kukutumikia katika jina la Yesu. Waliosababisha uhuzunike watakuja kukutumikia katika jina la Yesu.
Amina.
Kama ulimwaga chozi kwa sababu ya mtu, wakati umefika.
Amina.
Narudia tena, wakati umefika.
Amina.
Nasema tena katika roho, wakati umefika. Watakuja na kupiga magoti kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Amini tu. Yaani wewe amini tu. Hili wiki mpaka Jumapili utamwona Mungu.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe.
Amina.
Hebu naomba tumalize hapa. Anasema bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Piga makofi kwako. Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Hey, jipigie makofi basi. Mbona? Yaani unapoona neno linakuja kwako, yani sema hili ni langu naling'ang'ania.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Mtakula utajiri wa mataifa waliowatesa. Nami nasema kuleni utajiri wa mataifa waliowatesa. Nasema kuleni utajiri wa maadui zenu katika jina la Yesu hai. Nasema kuleni utajiri wa wale waliosumbua katika jina la Yesu hai. Angalia wakati wa Midiani wanatisha wana wa Israeli. Angalia nikwambie jambo moja na siri nzito. Bwana akaweka nguvu ya kutisha kwenye miguu ya wakoma. Sema amen.
Amina.
Wakati wanatembea wakoma, wa Midiani wanachapa mwendo, wanakimbia. Walipofika wakoma wakasema, ise hawa walitutesa, sasa ngoja tukae, tufanyaje? Tule. Wakakaa, wakaanza kula vyakula vyao. Sema amen. Walipokula vyakula vyao, Biblia inasema wakaona, hapana, tusiishie hapa, hebu twende tukamwambie mfalme kwamba Wamidiani wamekimbia.
Amen.
Nami nasema hivi, ikiwa wametesa kuanzia uzao wa kwanza, wa pili na sijui ni wa tatu, nasema wakati umefika, wewe utakwenda kuwakomboa wote. Baada ya hapo utarudi utawaambia, mama na baba, mambo yamekwisha. Mama na baba, mambo yako sawa. Mama na baba, yaliyowatesa mwanenu nimeyapasua. Riaba baba, sema nimeshinda katika jina la Yesu aliye hai.
Shinda.
Aliyeshindwa baba, wewe uweze.
Amen.
Aliyeshindwa mama, wewe uyaweze.
Amen.
Aliyeshindwa kaka, wewe uyaweze. Aliyeshinda dada, wewe uyaweze. Walioshindwa ndugu zako, wewe uyaweze. Nasema uyaweze katika jina la Yesu. Nasema uyaweze katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na itakuwa hivyo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kama unaelewa kinachoendelea hapa. Namba 7 anasema badala ya aibu yenu. Halo. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Manake mnapata vile ambavyo mlikuwa mmeandaliwa aibu, aibu inageuka inarudia wao, ni mnapata maradufu.
Amen.
Sema amen. Hebu sasa nataka uinuke ili uangaze.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Amina.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen.
Kwanza Bwana alianza kukupaka mafuta. Baada ya hapo anakuambia usiendelee kukaa hapo. Hebu inuka. Ukishainuka sio kwamba eti uinuke tu uende kama mtu asiyejielewa. Inuka na uangaze. Waliokucheka wakuone, waliosema uko gizani wakuone, kwa sababu unaangaza. Sema amen, sema amen. Nasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Kila unapopita wakuone, kila unapopita wakuone. Tena wasikuone kama wa hasara, wakuone kama umebarikiwa.
Wakuone kama neema ya Bwana iko juu yako, wakuone kama umekombolewa, wakuone kama umetiwa mafuta ya furaha, wakuone kama umevishwa vazi la. Naongea na watu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inuka,
Uangaze.
inuka uangaze, maana nuru yako imekuja.
Amina.
Maana yake nini kusema hivi? Maana yake umelia miaka mingi, umeteseka miaka umehuzunika miaka Na unapohuzunika kuna watu walikuwa wanataka waione aibu yako.
Mingi. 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 Amen.
Yaani kuna watu kabisa wamepanga hili ili waione aibu Bwana anasema mi kama wao wanataka waione aibu, mimi nakwambia inuka, maana nuru yako.
Ya. Uangaze. Mekuja.
Unasemaje? Sema amina.
Amina.
Si kama naongea na watakatifu waliokombolewa.
Amen.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Amina.
Magonjwa yatawapiga wengine, lakini magonjwa akija kwako hautakufa. Bwana anasema atakuzukia wewe. Bwana anasema atakuonekania. Ikiwa wengine wameshindwa, ikiwa wengine wamelemewa, lakini Bwana atakuzukia wewe.
Amina.
Wamekufa na ugonjwa huo kama ulionao wewe, uone leo survive hadi leo.
Amina.
Umeona hiyo?
Amen.
Wameingia hospitalini wazima, linarudi jina. Naongea na watu.
Amen.
Linarudi mlioingia wote kwa ugonjwa ule ule.
Jina.
Mwenzako linarudi jina, wewe unarudi unapiga hatua. Nasema kapiga hatua katika jina la Yesu. Piga hatua, piga hatua, haleluya.
Amina.
Umeona hiyo?
Amen.
Ndivyo anasema Bwana atakuzukia wewe. Giza litaifunika dunia, lakini Bwana atakuzukia wewe.
Amina.
Giza la magonjwa litawafunika wote, lakini Bwana atakuzukia.
Mimi.
Unasemaje mwana wa Mungu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mataifa wataijia nuru yako. Nami nasema wote mataifa waijie nuru yako katika jina la Yesu.
Amina.
Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Amen.
Hivi unajua kuwa wewe huwa unameremeta, unajua hiyo?
Amina.
Kwenye giza, angalia kwenye giza. Wengine wataona giza kwa macho ya nyama, lakini wewe pale ulipokaa au uliposimama au ulipolala, iwe lipo giza, vile ambavyo vinakaa gizani vinakuogopa kwa sababu wewe ni nuru na unaangaza.
Amen.
Ukipita gizani hivi unaangaza, unawamulika, wanaonekana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaelewa kinachoendelea?
Amen.
Inua sasa macho yako. Anasema inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujilia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, wale waliotupiliwa mbali. Kuna watu walioandaa hiyo njama wakasema tuwatupilie mbali watoto wake, watawanyike, wapate magonjwa, wawe machizi, wawe hawajitambui. Nasema wana wako watakujilia. Inua macho yako utazame pande zote, wana wako wanakujilia, wana wa nyonga zako wanakujilia. Sema na waita popote walipo,
Ita popote mlipo.
hata kama wamechukua akili zao. Unanielewa?
Amina.
Unajua unaweza kusema niko na mtoto, kumbe ameshaiba akili, iko mahali. Biblia inasema wana wako watakujilia, maana yake fahamu zao zitarudi. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Mtoto wako sio wa magonjwa, kataa. Huyo mtoto wa magonjwa ni bandia, kataa. Wamemleta mtoto wa magonjwa, kumbe ni bandia, sio wa kwako. Nasema leo wana wako wakujilia, wana wako warudi, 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 warudi.
Amina.
Na warudi katika jina la Yesu.
Amina.
Halo.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe.
Amina.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru,
Amen.
na moyo wako utatetemeka na kukunjuka.
Amina.
Nasema moyo wako ukunjuke.
Amen.
Narudia, moyo wako ukunjuke.
Amen.
Mahali ulipokunjamana kwa sababu ya watu wameandaa aibu, moyo wako ukunjuke.
Amina.
Nasema moyo wako ukunjuke.
Amen.
Waliopanga kucheke kwa sababu umekosa chakula, moyo wako ukunjuke. Waliopanga kucheke kwa sababu umefukuzwa kazi, moyo wako ukunjuke, maana aibu imeisha, sasa ni kicheko.
Amen.
Mstari wa 7:11 anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, nami naamuru yawe wazi malango yako katika jina la Yesu.
Amina.
Hayatafungwa mchana wala usiku, Kwa nini hatafungwa?
Amen.
Anasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Amina. Amen.
Yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na madumadu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana atafanyaje?
Amina.
Hata kama yamekaa matumboni mwao miaka mingi, kinakuja kitu kipya katika jina la Yesu.
Amina.
Nasema kinakuja kipya katika jina la Yesu.
Amen.
Narudia tena, kinakuja kipya katika jina la Yesu.
Amina.
Kimeliwa, kimekaa kwenye matumbo yao kwa miaka mingi, hakijaharibika, walikuwa wanakutunzia. Sasa wakati umefika wa kumiliki mali yako, wakati umefika wa kumiliki elimu yako, wakati umefika wa kumiliki ndoa yako, wakati umefika wa kicheko. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia.
Amina.
Amen.
Amen.
Na mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
Amina.
Bwana akiamuru jambo lije kwako, alafu analeta mgomo, tuende tusiende. Yuko Bwana ambaye anakoleza fimbo kunyuma, nenda.
Amina.
Yaani vile unavyoleta mgomo, tuende tupeleke, Bwana anapiga fimbo. Kama hawataki kuleta, anasema wataangamia. Manake kwa lugha nyepesi, wakiangamia, wewe unajifanya kama unaenda sokoni, sijui unaenda wapi, unashangaa mali yako unaiona peupe. Naongea na watu. Yaani unaiona Kwa nini unaiona peupe?
Peupe.
Kwa sababu wameangamia na wameenda kuzikwa. Waliambiwa walete kwako, wakagoma kuleta kwako. Sasa
Mia.
wamechukua uzima wako ulio nao, afya yako ulio nayo, uhai wako ulio nao. Naposema hivi nasema kwa mapana, nasema amen. Wamechukua. Sasa Bwana anasema hey, wakati umeisha, nataka mumrudishie haraka. Hawataki. Ndipo anasema kwa sababu hawataki wataangamia.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe.
Amina.
Sasa nataka tuingie kwenye kazi yetu. Andika. Hapo ilikuwa introduction. Nimesemaje? Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Asilimia kubwa ya watu wanakutengenezea mambo mabaya, lengo waione aibu yako.
Amina.
Asilimia kubwa ya watu wanakutengenezea mambo mabaya, lengo waione aibu yako.
Amina.
Mtu yoyote anayefanya vita na wewe, anayepambana na wewe, maana yake huyo kwa lugha nyepesi anataka wewe ushindwe ili uaibike. Naongea na watu.
Amina.
Ili uaibike. Leo ninasema kupitia andiko hili, wale wote ambao wametengeneza mambo mabaya kwenye maisha yako, lengo wewe uaibike, waione aibu yako, leo aibu inawarudia wao wenyewe katika jina la Yesu.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe.
Amina.
Soma Ayubu 8:22. Sema amen. Leo aibu lazima iwarudie wao wenyewe.
Amina.
Hatuko tayari. Au wewe uko tayari? Uko tayari? Usiwe tayari. Sema amina.
Amina.
Soma sasa hilo andiko. Ayubu 8:22. Soma. Ayubu 8:22. Ni mstari wa mwisho kabisa pale. 8 mstari wa mwisho kabisa pale.
Nao wakuchukiao watavikwa aibu,
Now, no, not now. How? You okay? Hao wakuchukiao watavikwa aibu.
Bye.
nayo hema yake mwovu haitakuona tena.
Nayo hema yake mwovu haitakuwako tena.
Tena.
Nao wakuchukiao watavikwa aibu yao wao wenyewe. Kwa nini wanakuchukia?
Amen.
Wanakuchukia kwa sababu hawakuwezi. Kwa nini wanakuchukia?
Amina. Amen.
Wanakuchukia kwa sababu umewapita. Kwa nini wanakuchukia?
Amen.
Wanakuchukia Ushuke ili aibu ionekane.
Amen.
Nasema aibu haitakuwa sehemu yako. Nasema aibu yao itawarudia wao wenyewe.
Amen. Amen.
Shout amen.
Amen.
Hivi wewe chini yangu afu nikuchukie? Inawezekana?
Hamna.
Eti niambie. Yaani hapo, imagine hapo dukani. Amekuja mtu amefungua ofisi kama yako, si ndio? Alafu ofisi yake haina vitu vingi. Ni ofisi tu yani iko kawaida, yani kawaida. Yako ina kila kitu, mtu akija anapata, akitaka vocha anapata. Vocha zipo hazipo? Si zipo. Akitaka vocha anapata. Akitaka hiki anapata. Mwingine amefungua pale kama duka la kwako, halafu liko kawaida. Utamchukia? Akifungua la jumla utasema, jamaa huyu amekuja kunipiga. Si ndio? Natoa mfano ambao uko hai. Sema amen. Akifungua duka la jumla utasema, yani huyu yani da amenizidi hapa yani.
Amen.
Wateja wangu wote basi wataenda hapo. Umeona hiyo kitu? Lakini hana duka la jumla, ana tu ya kawaida. Utamchukia?
Hapana.
Maana yake ukiona mtu anakuchukia, ujue kwa lugha nyepesi umemzidi.
Amina. Mwenye wivu ajinyonge.
Badala ya aibu ni kicheko. Narudia tena, badala ya aibu ni nini? Ni kicheko. Kwa nini unachukiwa? Ni kwa sababu uko level za juu. Kwa nini Yesu alichukiwa?
Amina.
Alichukiwa kwa sababu ya miujiza aliyokuwa anafanya.
Amen.
Yesu alichukiwa kwa sababu alikuwa anaponya watu.
Amina.
Ndio maana alichukiwa. Kwa nini? Kwa sababu wale waliokuwepo kwenye mahema yao, kwenye masinagogi yao, miujiza ilikuwa haitokei. Lakini Yesu alipofika akamwambia mwanamke, nyosha mkono wako. Akamwambia yule kijana, haya anza kuona. Akamwambia kiwete, tembea. Akamwambia aliyeparalyze, beba godoro uende. Wakaanza kumchukia. Nasema hivi, watu wanaokuchukia ni kwa sababu umewazidi level. Nasema umewazidi level.
Amen. Amen.
Usiwatazame wao wanaokuchukia, angalia mbele yako.
Amen. Amen.
Ukimwangalia anayekuchukia anakupunguzia mwendo, usimwangalie.
Amina.
Yaani usimwangalie kabisa, anakupunguzia mwendo.
Amen.
Unasemaje?
Amina.
Sisemi uongo, nasema kitu ambacho kipo kwenye Biblia.
Amina.
Amina.
Wote waliofanya makubwa wanachukiwa
Amina.
Amen.
kabisa. Wanachukiwa. Mfano, wewe hapa si umezaa? Kuna mtu pembeni tasa, si ndio? Tasa atakuchukia wewe? No, wewe utamchukia tasa? Maana tasa atakuchukia? Kwa nini umezaa? Unalinga na vitoto vyako. Si unajifanya kwa angalia anapita na vitoto vyake, anavivalisha visuruali, vinapita, angalia wanakula vizuri.
Amina.
Si nini? Atakuongelea kila kwa sababu yeye ni tasa hana. Kwa hiyo wewe uko juu yake. Ni level nyingine. Sasa ukianza kumwangalia, sasa kwa nini? Kwa unashindana na tasa ambaye hana. Wewe jiendeage zako. Sema amen. Nenda zako.
Amina.
Nakwambia haya lengo ya kusaidie.
Amen.
Manake kusema tasa, manake tasa sio kuzaa tu. Tasa yako mambo mengi ambayo ni tasa. Biashara ikiwa haiendi manake ni nini? Mwenzako inaenda. Sasa si lazima utamchukia.
Amina.
Haya. Sema amina. Sasa anasema lazima warudishiwe wao. Zaburi 71:13. Nasema aibu yao walioiandaa lazima iwarudie wao wenyewe katika jina la Yesu. Zaburi 71 mstari wa ngapi? Wa 13. Soma.
Amina. Waibishwe, watoeshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Zaburi 71:13. Waaibishwe, watoeshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Manake yeyote anayekutakia mabaya lazima avishwe vazi la aibu katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Yeyote anayekutakia mabaya lazima avishwe laumu.
Amina.
Kwa nini anakutakia we mabaya?
Amina. Amen.
Lazima watu wamlaumu. Kwa nini wanamtakia mabaya huyu?
Amina.
Amekukosea nini?
Amen.
Umeona?
Amina.
Anasema lazima wavishwe nini? Laumu.
Amina.
Manake yeyote anayekutakia mabaya Lazima watu wasimame waangalie, kwani amekukosea nini?
Amen. Amen.
Kwani amefanya nini? Kibaya alichokutendea ni nini? Mbona unamtakia mabaya? Mbona hutaki kumuona usoni? Mbona wewe basi ndio una makosa. Biblia inasema hivi, sikiliza, waaibishwe, watoeshwe adui wa nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaoitakia nafsi yangu mabaya.
Amina.
Wanaonitakia mabaya waaibike.
Amina.
Wanaokutakia mabaya ni wengi. Nakwambia ukweli. Wako na wajua na usio wajua ni wengi. Biblia inasema waaibishwe. Sema amen.
Amina.
Sema amina, sema amina.
Amina.
Andika. Mtu au watu wapo tayari wakuchonganishe na bosi wako au na watu. Lengo lao wanataka uaibike.
Amina.
Mtu au watu. Mtu au watu. Sema amina.
Amina.
Mtu au watu wapo tayari wakuchonganishe na bosi wako au na watu, yani wakuchonganishe na bosi au na watu waliokuzunguka. Sema amina. Lengo lao wanataka uaibike.
Amen.
Zaburi. Lengo lao wanataka uaibike. Kwa nini wanataka uaibike? Kwa sababu wanakuchonganisha na wewe ni mnyonge, haujui kuongea. Wakikwambia umefanya, wewe unakuwa tu mnyonge, hujui kufanyaje?
Kuongea.
Kujitetea mwenyewe huwezi. Kwa hiyo sasa wanakuonea kwa unyonge ulio nao.
Amen. Now.
Wanakuchonganisha kwa marafiki kwa unyonge ulio nao.
Now.
Wanakuchonganisha kwa mabosi kwa unyonge ulio nao.
Now.
Lakini leo wakati umefika wa kusema mwisho wa aibu ni kicheko. Umenichonganisha sana, sasa wakati umeisha.
Amina. Amen.
Soma hiyo Zaburi ya 14:6.
Amina. Mnalitia aibu ushauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio
Lake.
Halo.
Amina.
Zaburi ya 40:15. 40:15.
Amina, nitasoma. Wakae hali ya ukiwa na iwe aibu yao wanaoniambia ewe ewe.
Wakae, sio wakae. Sio wakae hali ya ukiwa. Wakae hali ya ukiwa wanaoniambia ewe ewe. Maana yake nini? Sikiliza nikwambie, andika afu nikwambie. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Wakae hali ya ukiwa na iwe aibu yao wanaoniambia ewe ewe. Maana yake anaposema ewe ewe, maana yake anakunyoshea kidole.
Amina.
Yani huyu, yani huyu, yani huyu.
Amen.
Biblia inasema wakae hali ya ukiwa.
Amina.
Anasema yani huyu simpendi. Biblia inasema akae hali ya nini? Ya ukiwa na aibu, na iwe aibu yao wao wenyewe.
Amina.
Yani huyu si hapa tena anasema ewe ewe. Manake yani huyu angejua simupendi, namchukia, simutaki, ninapomwona nasikia kutapika. Biblia inasema wakae.
Amen.
Wakae hali ya ukiwa na iwe aibu kwao.
Hali ya ukiwa. Amen.
Hata usiposema amina najua tu. Kama ni wewe unanisemaga unacho sasa.
Amina. Unanasa leo.
Halo. Mbona anamsema amen? Au ni wewe?
Amen.
Au ni wewe?
Unanasa leo.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mimi nakufundisha haya ni mambo ambayo yapo kwenye neno la Mungu, kwamba kuna watu tayari walishanyoshewa vidole wakaambiwa ewe ewe. Biblia inasema ikiwa kama kuna mtu alishawahi nyosha mkono kwako akisema huyu, yani huyu, Biblia inasema wakae hali ya ukiwa.
Ukiwa.
Haya. Kama unawapenda maadui zako kwa staili hiyo, mimi ese hapo.
Ukiona Biblia yenyewe imekataa, imesema warudishiwe wao wenyewe. Wewe nani wa kukumbatia moto mwanangu?
Amina.
Ukumbatie moto utaweza?
Hamna.
Kama utaweza sawa. Lakini mimi kukumbatia moto wanaosema ewe ewe, ha? Zaburi 109:29. Tuwapelekee joho la aibu. Sema joho la aibu. Joho la aibu.
Amina.
Zaburi ya 109 mstari wa 29.
Tasoma.
Ndiyo.
Uniondolee njia ya uongo, unienemeshe kwa sheria yako.
Zaburi ya 109. We bwana we. Hauna we 29. Soma hiyo. 109:29. Soma hiyo.
Tasoma.
Ehe. Washtaki wangu.
Washtaki wangu watavikwa fedhea, watajivika aibu yao kama joho.
Washtaki wangu watavikwa fedheha, watajivika aibu yao kama nini?
Joho.
Kama joho.
Amen.
Washtaki wako watavikwa fedheha. Sio fedheha tu, watavikwa na nini?
Joho.
Na joho la aibu.
Amina.
Si walipanga aibu ije kwako? Si ndio washtaki wako hao?
Amen.
Sasa joho la aibu linawarudia wao, vazi la aibu linawarudia wao.
Wow.
Mwanzake kupona, sema amen.
Amina.
Umeiona? Aha. Mwanzake kupona.
Amina.
Kama mna kawaida hiyo, mwanzake kupona. Unapomwonea mwenzako aibu, unapotaka aibu iende kwake, aibu inarudi kwako.
Amina.
Sawa sawa?
Amen. Acha mara moja.
Acha mara moja. Sema amen.
Amen.
Andika. Wako tayari wakufilisi ili waione aibu yako. Wako tayari wakufilisi. Wakufilisi. Kama ni mtaji wako, kama ni biashara yako, kama ni ajira yako, ni kazi yako, wako tayari wakufilisi.
Amina.
Wanakopa hawaleti.
Amen.
Ukiwadai wananuna. Pagumu hapo, lazima niseme.
Amen.
Mtu yeyote mwenye mpango wa kukufilisi akikukopa, Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Naomba unielewe. Akikukopa kwa sababu ana mpango wa kukufilisi, akikukopa ukimdai deni lako anakuchukia.
Amina.
Ananuna, hataki kuongea na wewe. Nasema lazima wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe. Ndio, ndio. Kwa hiyo wako tayari wakufilisi waione aibu yako.
Amina.
Sasa nikikwambia usikopeshe, utasema unaniharibia biashara.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Lakini ninachotaka nikufundishe, dai deni lako hata chozi lako la mwisho lifike hapo.
Amina.
Jasho lako la mwisho lianguke hapo. Dai deni lako, akuchukie, akupende, potelea mbali, dai deni lako.
Amina.
Na asirushe madeni.
Amina.
Asirushe madeni.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wako tayari wafanyaje? Wakufilisi.
Amina.
Siwezi nikakopa mimi nikasema mke wangu atalipa. Sio kweli.
Amen.
Labda niyo nimemtuma.
Amen.
Naongea na watu.
Amina.
Naongea na watu.
Amen.
Hello?
Amina.
Kama nimekopa mimi, basi mimi ndio nilipe. Haiwezekani nimekopa mimi alafu baadaye niseme atalipa fulani. Kama nani? Unahitaji kumfilisi huyo. Nasema hatafilisika katika jina la Yesu. Nasema hatafilisika katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mimi naambia ukweli.
Amina.
Shauri lenu, mtaona hiyo kitu. Atalipa nani? Nani? Aliyekopa nani? Aliyechukua nani? Nani alipe? Soma maandiko, Zaburi 35:26. Sio kusema tunatungua tu tunanyani. Zaburi soma hiyo. Soma Zaburi 35:26.
Amina.
Ehe.
Nasoma. Waibishwe wafedheheshwe pamoja, Wanaoifurahia hali yangu mbaya wavikwe aibu na fedhea, wanaojikuza juu yangu.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Waaibishwe, wafedheheshwe pamoja wanaoifurahia hali yangu mbaya, wavikwe aibu na fedhea wanaojikuza juu yangu. Wanaoifurahia hali yangu mbaya, manake nini? Wanakopa, wataki kulipa. Manake ukifilisika waanze kukucheka. Nasema mimi wanakasirika mambo kama haya, yani nachukia kabisa kabisa kabisa.
Amen. Amen. Amina.
Kadai mideni yako kuanzia leo.
Amina.
Dai kila mahali, moja moja moja, dai hela yako, dai.
Amina. Amen.
Akuchukia kupende potelea mbali. Wakati unatafuta mtaji hamkuwa wote.
Amen.
Wakati unasota kubeba mikaa hamkuwa wote. Wakati unakata magogo hamkuwa wote.
Amen.
Unachimbua visiki hamkuwa wote. Unazibua vyoo hamkuwa wote. Nasema hivi, kadai pesa yako haraka.
Amina. Dawa ya deni kulipa.
Dai haraka. Sema amen.
Amen.
Halo.
Amina.
Unasemaje? Au mmekopa? Mnaniangalia kwa huruma sana. Siniangalie kwa huruma, mlipe deni za watu. Ni kweli, ulipe deni ya watu. Usijifanye mtemi. Hakuna utemi kwenye hela ya watu. Na usijifanye mtakatifu kwenye hela ya watu. Usijifanye una upako kwenye hela ya watu. Lipa hela ya watu haraka. Halo? Halo? Wewe kuna wengine wanatumia nafasi ya uchungaji kama ndio kudhulumu mideni ya watu. Haipo hiyo. Popote ulipo, kama ni mchungaji unanisikia, sikia habari hii, lipa mideni ya watu. Ndio. Lipa bwana.
Amina.
Biblia inasema usiwe unashutumiwa kwa watu. Nafikiri kitabu cha Tito kile anaelezea kwa habari ya askofu, si ndio? Askofu anatakiwa moja mbili moja mbili. Sio yeye anakushutumu anakunyosha mdole, ewe, ewe. Haitakiwi. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikwambie ukweli. Nikwambie nilivyoumbwa mimi ni tofauti na wewe. Mimi kwenye haki nasimamia haki. Sawa sawa?
Amina. Amen.
Kwenye haki nasimamia haki.
Haki.
Hata ningekuwa namsuluhisha baba mzazi na mama mzazi hapa, kama wamedhulumiana, yeye anasema baba lipa hela ya mama. Pagumu. Baba lipa hela ya mama.
Amina.
Nitamwanzia tu kwa upole, baba lipa hela ya mama.
Amen.
Hataki, ninasimama kama na mimi ni baba wa familia nyingine, lakini ni mtoto.
Amina.
Baba lipa hela ya mama.
Amina. Amina.
Yeah. Lipa hela. Muulize mke wangu anajua. Mimi sinaga mza sinaga. Mimi tukikaa hapo nataka twende haki kwa haki. Usitumie cheo chako kama ukubwa alafu kadhulumu watu. Mbingu haziko hivyo. Mbingu siendi na baba, siendi na mwanangu, siendi na mke wangu, nasimamia haki.
Amina.
Huyo ni kiongozi bora. Sema amen.
Amen.
Sio bora kiongozi, no, haiko hivyo. Hello?
Amen.
Haya. Shauri lako mwenyewe. Wako tayari wakusi, eh? Wakuchangie, wasikuchangie kwenye pito lako ili uaibike.
Amina.
Tufunge tu kitabu, muda unaenda. Tafundisha siku nyingine. Sema amen. Sema amina.
Amina.
Sema amina.